Emitima y'abantu gireka hongoka yubakika abantu yubakira kaya n'emitima yiwe yowe Nehemiya. Nehemiya ali waziri mukaya keshushani ngoma bene wabo banaisha irabaisi tandula Nehemiya. Nehemiya anababuza umwire imyazika bene wabo banamubwira akaya koshika akashambuka imilango yakaya ikasingodoka abakasikala bali mukagayirizo nokutuchoza naho bebiri muhe. Nehemiya namagayibula gahashi Nehemiya anatondere kimombo akaya koshika kasiriziwe balya imilango yosi bakagidulika ku muliro ebyatuma Nehemiya alira.
Karibu sana, tunaendelea kujiunga pamoja kabisa tukiwa hapa kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukaribisha, tunaendelea kukualika kabisa bila wasiwasi, tukiwa hapa kabisa ndani ya studio zetu na tunaendelea bado kukaribisha ili uweze kujiunga.
Nehemiya ali mu kimombo Nehemiya balya agwetakalira muyishe
Kumbuka neno letu la leo ambalo tunalizungumzia leo ni jambo ambalo tulisema kwamba tunakwenda kuliongelea na unaweza kujiunga pamoja nasi ili uweze kuchangia mawazo ambayo tunakuwa nayo.
ebagingi bakaya abatwazi bakaya
So tunakualika ili uweze kujiunga pamoja nasi kwa sababu
ira tuyubake akaya tuyubake amashengero n'emitima y'abantu irekasi
tuko hapa. Kumbuka mada yetu ambayo tunaiongelea siku ya leo,
unagiremia
swali letu ambayo tuliloliweka hapo, hilo swali tuliloliweka hapo mbele tulisema kwamba ni swali ambalo tunakwenda kulizungumzia siku ya leo.
Nehemiya igambo lyakakola akatetondera na muhundo anabuligenda nga mwami
Kwa hivyo ningependa uweze kuchangia. Karibu sana kaka Kiome, karibu sana dada Gisele. Asante sana, tuendelee kushare video yetu, tuendelee kushare video yetu ili tuweze kabisa kuzungumzia hili jambo ambalo tunakwenda kulizungumzia.
naye anamuolukwapulo iragendi yubaka kaya ilyakaika mkaya kabo akazunguluka akaye koshi anagwana koshi kakasingoka n'abalimo he biri bicozo naho Nehemiya anakumanya abashaja Pasteur Kamaro.
Na tunakwenda kuongea leo kuhusu jambo fulani ambalo linasema kwamba je, katika maisha kuna wale wanasema kwamba unapofeli ama unaposhindwa katika mahusiano. Na wakati ambapo tunazungumzia mahusiano inamaanisha tunaongea kuhusu relationship.
Nehemiya anakumanya n'abagingi Pasteur Laurent.
Kwa wale Wafaransa wanazungumzia relationship.
Nehemiya anakumanya n'emisore Jene Kapama.
Fail a relationship, doesn't mean you failed life.
Nehemiya anakumanya n'abadata Mufariji we bandu bomugazi mula Hans nambi mundu ugaba Nehemiya natabishwa sirato akumanya bandu gira bayubaka kaya
So that's what we are trying to talk about. Our topic is so yenye
Almasi Lubemba mukumanya bantu mubayereke tumubenga Nehemiya
leo tunazungumzia leo kwamba tuweze
n'abantu bakaemera bino emyaka
kabisa leo tuongelea leo tuweze kabisa kuzungumza kuangalia kweli kweli ambao tunaizungumzia.
boshi banami kumanya unatuma bagibisomba imbahwa banebaka emiryango akakane
Kuna wale wanasema kwamba unapofeli katika mahusiano, wanasema unapofeli katika relationship ama katika ndoa, inamaanisha kwamba unashindwa na maisha.
mwe muli mahanga muyuwe ebandu mwesi bomugazi mula nande mundu ugabanga Nehemiya akumanya bandu gira tuyubake kaya Moses Injinyere Polo Matenga nabosha balitangake giroberenga Nehemiya abali Australia kumanya bandu abamukano Pasiteri Kamaro agumamwe nalora kumanya mitima y'abantu yahongoka yereka hongoka
Je, ni ukweli? Na ningependa tuweze kuhusika, pia tuweze kuhusika katika simu, na kuandika mawazo yake. Kama unaweza bado unaweza kutia tu maoni yako, unaweza pia kuchangia kwa kile ambacho unaona kwamba je, ni kweli ama ni uongo. Basi kwa hivyo ningependa kukukaribisha kujiunga pamoja na kwa bado nimesema tafadhali uweze kuchangia video hii,
moshi muyishe muyishe baratuyubake temulangize kweli Yerusalemu tukitwageneye amakanisa gali bazira kwiyubaka munaliho
maoni wale ambao hawajapata waweze pia kujiunga pamoja nasi, waweze kutufuata pia katika hii wakati yetu ambayo tuweze kuzungumza, na wale ambao mtakwenda kutufuata unaweza
ukashaga muno mwini kuchikubiri wemulangize ushenge rwakabiri kwekubiri mwezi mukagendi gendereze iyo muda muliri ariko Nehemiya akagengera kwanze mwabo Awege nawe iri omunde mahanga mukengere mwinyu kengere mwinyu mukulu
Mahusiano. Kumbuka tuna wale ambao wanasema wao ni wanajiita ma relationship therapists, wako pale ma relationship therapists.
ngisi mundu gwaikwa yulu umasi gwayilu lwimbo umkengeze ngayo kunembia akakengera akaya kawe nala okengere akaya sante gongwe rurema okangira nile mfuliro nekizimba mwiru lugeto.
So na sisi tuko hapa tunazungumzia tu mambo mengi ya kawaida ya maisha na kuendelea kusaidia saidia tu pale ambapo tunaweza. Hatusemi kwamba tutakufanya uweze kubadilika, lakini ukitaka kubadilika unaweza badilika, lakini sisi tutaendelea tu kuzungumza wala kuongea.
Mungu akubashe.
Basi bila kukawia, ningependa tu kukaribisha na kuendelea kusema asante tena kwa wakati mzuri ambao umekuwa wa baraka kwetu. Bila kukawia, ningependa tu kukuambia kwamba tuko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tuko tunazungumzia mambo kadhaa wala mambo ambayo yanaweza kutusaidia ama kukusaidia wewe. So kwa hivyo ningependa tu kukualika nikuambie kwamba ujiunge pamoja nami, ujiunge kabisa pamoja nami ili tuweze kuzungumza kwa wakati kama na huu ambao tuko hapa. Na ningependa tu kukukaribisha na kukuambia kwamba tukiwa hapa tunaendelea kufurahia na tunasema unaweza kulike video yetu, unaweza kulike hii video, unaweza kuichangia kwa watu wengine ili watu wengine waweze kutufuata pia mahali ambapo wapo, na inaweza kuwa ya muhimu. Changa kwa grupe ambayo uko ndani, changia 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 kwa grupe ambayo uko ndani ili watu tuweze kuendelea waendelee kutufuata. So kwa hivyo ningependa kukaribisha na kuendelea kusema ya kwamba tuko hapa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV ambapo tuko tunazungumzia hili jambo ambalo limekuwa jambo la kusema kwamba je, unaposhindwa na maisha inamaanisha kwamba unaposhindwa na uhusiano inamaanisha kwamba unashindwa kimaisha pia. Je, kufatana na wewe mtazamo wako ni ukweli wewe unaona kwamba unakubaliana na hili jambo kusema kwamba mtu anaposhindwa kimaisha inamaanisha kwamba kimahusiano pia maisha anashindwa? So ni wewe utakwenda kutuambia mzuri sana. Ikiwa unaweza jisikia kutupigia simu tunaweza kufurahi wala kushukuru, na ikiwa unaweza jisikia kwamba hautapiga simu lakini unaweza kucomment, ni vizuri zaidi, tunaweza bado kusikia maoni yako ama mchango wako ambao unaotaka kutupatia. Basi wakati kama na huu ni wakati mzuri ambao ningependa kukukaribisha. Najua kwamba unatusikia vizuri na tunasikika vizuri, natumai vile. So jambo lenye nilikuja nalo siku ya leo, niko na hili jambo, na katika hili jambo ambalo tuko tunakwenda kulizungumzia, kumbuka uko nami Solomon Baleke kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV, ambapo kila mara tunaendelea kukukaribisha na kukuambia kwamba tuko ndani ya studio na tunaendelea kuongea, tunaendelea kuzungumza, maana tunajua kwamba kupitia wewe tunaweza kusaidia hizi jamii ambazo zinaendelea kuwa na changamoto, na sisi binafsi tunakuwa pia na hizo mahali fulani fulani ambazo tunakuwa na, kwa sababu sisi wote ni binadamu. So kwa hivyo ningependa tu kukuambia kwamba sitakuchukua muda mrefu sana, na nitakuambia kwamba nilikuagiza kwamba nitakuwa ndani ili kuweza kujua je, mahusiano, tunasema kwamba mtu anapofeli kwenye mahusiano, yani ukifeli kwenye mahusiano inamaanisha kwamba na maisha yako yote unafeli. Kuna watu ambao walitupatia mapoint fulani fulani, na samahani kidogo, kuna watu ambao wametupatia mapoint fulani fulani wakatuambia kwamba yawezekana uweze kufeli, yawezekana katika mahusiano unaweza kushindwa kimaisha kwa sababu umeshindwa katika mahusiano. Na wakati ambapo tunazungumzia mahusiano, yani tunasema kimaisha, kindoa na mengine yote ambayo tunayazungumzia. So kwa hivyo ningependa tu kualika nikuambie kwamba tuko pamoja na nitakwenda kuzungumza madogo, na ikiwa utakuwa na comment yako unaweza kuicomment na kuambia kwamba hatutakawia sana siku ya leo hatutakawia sana, lakini ningependa tu ikiwa utaweza piga simu baadaye utaweza kupiga, na ukijisikia kwamba unaweza kucomment haijakuwa vibaya, pia tunaweza kukupokea bado. Na Comment yako unaweza kuiandika, tunaweza kuisoma pia tukaisomea kwa wengine. What do you think? Is it failing in a relationship or in marriage? Does it make you fail the whole of your life? If that is true, you will let us know why. Why is it true that when you fail in life, in marriage or in relationship, that means you failed the whole life? So bila kukawia, ningependa tu kuambia kwamba ningependa kwanza kusoma ujumbe wa neno la Mungu kidogo, kisha baada ya neno la Mungu hilo nitalisoma, nitakupatia mawazo ya mtu mmoja ambayo alitutumia baada ya kuona hii ujumbe, baada ya kuona huu ujumbe wetu ambao tuliuliza, ikabidi atujibie naye kupitia audio kutoka hapo Butembo mjini Beni huko. So kwa hivyo tutasikiza alisuggest aliongea nini ye kuhusu yeye, na wewe pia itakuwa ikiwa utakuwa uko na ikiwa na wewe utakuwa una mawazo fulani kukubaliana naye ama kupingana naye, basi unaweza kutuambia kwamba mimi sikubaliani. So kwa hivyo nitakwenda kusoma ujumbe katika neno la Mungu. Lengo kubwa la Mungu, kwa sababu hakuna jambo ambalo tunalifanya lisipopitia kwa neno la Mungu. So na ndio sababu tunataka kukuambia kama kupitia hii jambo ambalo tunalifanya, tunavifanya ili tuweze kusaidia watu, na ndio sababu tumechukua hii muda tuweze kuongea na wewe, tuweze kukusaidia mambo fulani mawili matatu, ile ambayo ninaweza jua, ile ambayo unaweza jua, unaweza ukaleta tukachangia na watu wengine nao wakajisikia kwamba kweli nimesaidika. So kwa hivyo nitakwenda kukualika jambo nitakalolisoma katika kitabu cha, nitasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2, kitabu cha Mwanzo 2, Mwanzo 2 ndio tutasoma katika kitabu cha Mwanzo mstari wake wa pili, chapitre 2, tutasoma 27 mpaka 28. Tutasoma 24 kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Kumbuka huko nami Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Neno la Mungu linasema hivi. Tunasoma 24. Kitabu cha Mwanzo 2:24. Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hili ndio neno letu la ufungulizi ama la utangulizi, ya kwamba mwanamume atamwacha baba na mama, ama mtu mume atamwacha baba na mama na ataambatana na mkewe. Vile vile pia mtu mke atamwacha baba na mama na ataambatana na mumewe. So kwa hivyo kunamaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye ataacha baba yake, huyu ataacha mzazi na huyu ataacha mzazi, na wote watakuja kufanya kitu kimoja, na hii kitu kimoja ndio tunaita uhusiano. So huu uhusiano unakuja fasi moja, yaani wewe ulikubali kuacha familia na mwingine alikubali kuacha familia ili muje mufanye jambo limoja ambalo ni uhusiano. Uhusiano unatembea na watu wawili ambao wanakubaliana, na ni watu wawili ambao wanazungumza pamoja, watu wawili ambao wamekubali kufanya jambo pamoja kwa umoja, ndio inaitwa uhusiano. Yaani hii tunaita uhusiano. Baba utamwacha mama yako na mama utamwacha mzazi wako, wazazi wako tuseme. Both parties mtaacha, kisha mnakuja fasi moja, mnakuja kutengeneza uhusiano, na huu uhusiano ndio utakuwa unawafanya mugeuke kuwa mwili mmoja. The same uhusiano ndio utawafanya mkuje mkuwe mtu mmoja wa maana. Sijui kama tunaelewana pale. Nilisema utaweka comment yako, tutaisoma hii comment yako, tutaisoma ili tuweze kusikia mawazo yako ni yapi.
Nilipenda nikufungulie na neno la Mungu ili tuweze kuelewana mahali fulani. Maybe tunaweza kuwa tunajua kwa nini hii relationship, kwa nini marriage. Tuelewe kwanza marriage ilianzia wapi na lengo la marriage ilikuwa ni nini? Unaona? Lengo ni nini? Sababu ilikuwa ni nini? Kwa nini watu waingie into relationship? Na mkiwa kwenye relationship, Biblia inatuambia hapa ya kwamba mtu mume atamwacha mzazi wake na mtu mke atamwacha mzazi wake, na wote watakuja pamoja, watafanya kitu kimoja, yani watafanya jamii. Sasa tukiangalia vizuri hapa, tunaambiwa kwamba katika hii relationship kuna vitu fulani ambavyo viko katika mahusiano, kuna vitu fulani ambavyo viko, na hapa utakuja kuta kwamba wanatuambia kwamba topic yetu inasema, je, ni kweli kwamba mtu anaposhindwa katika mahusiano, mtu anaposhindwa katika relationship ama katika ndoa, anafeli pia kimaisha? So nitataka utaniambia, unaweza kuja kunipigia simu ama unaweza kucomment, unaandika pale chini, na usisahau kwanza kusubscribe. Tuko kwenye YouTube, tuko kwenye Facebook. Unaweza kusubscribe kwenye channel, share hii video kwa watu wengine ili watu wengine waweze kupata ujumbe huu wa leo ambao tuko tunauzungumzia. Nataka tu kukuuliza, kukuambia kwamba kuna mambo fulani ambayo yanaweza kutufanya tukafeli katika maisha. Hiki ndoa ama relationship ni kitu kenye Mungu alitengeneza. Uhusiano ni Mungu ambao Mungu aliutengeneza. Uhusiano ni kitu kenye Mungu alikifanya. Tutaangalia katika uhusiano, sio tu kindoa, lakini uhusiano pia, relationship. Tutaangalia namna gani relationship inaweza kukufanya ufeli katika maisha. Najua unaweza kuniambia kwamba unaweza succeed. Ndiyo, unaweza kusucceed, lakini ukifeli kwenye mahusiano tayari kuna probability uweze kufeli kimaisha. Wafaransa walisemanga les exceptions ne manquent pas. Ni kweli unaweza kujimudu na ukaendelea, lakini majority ya watu ambao walishindwa kwenye mahusiano, kwenye relationships, kwenye ndoa, hawakuprogresse vizuri, walifeli. Hata kama wanaweza onekana kwamba mbele za watu wanaendelea vizuri, wanaonekana vizuri, lakini inside they have really failed. Na utakubaliana na mimi. Ndio sababu tuliweka hiyo swali pale, ikiwa kwamba hawakufail. Sasa unaweza kutupatia pointi zako, unaweza kutuandikia ukatuambia no, Brother Baleke huwezi kufail ama unaweza kufail. Ndio sababu tuko hapa. So nilikusomea katika kitabu cha Genesis, hiyo hiyo Genesis 2, hiyo hiyo Genesis 2, tukisoma tusome 2:18. 2:18 inasema hivi. Genesis 2:18 inasema hivi. 2:18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sijui kama tuko tunaelewana. Si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Still hapa kunaonesha kwamba Mungu hakupenda mtu awe peke yake. Ilibidi amuwekee mtu mwingine, ilibidi aongeze mtu wa pili, ilibidi aongeze. That means in life we need pairs. Tunahitaji kuwa wawili wawili. So ukisha kuwa umekuwa wawili, kisha ifike wakati umebakia mwenyewe, that means kuna mahali kwenye unaenda kufeli. Sijui kama utakubaliana na mimi. Kuna mahali kwenye unaenda kufeli, kwa sababu neno la Mungu lina recommend that we should be two. Tutakuwa wawili. Nikikurudisha katika historia ya nani ya tusome kwanza katika hii Genesis 1:27 mpaka 28. Tuangalie Biblia inasema nini. 1:27 mpaka 28. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa mtu wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kutiisha na Itiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mnasikia? Hii ni mamlaka ambayo Mungu alimpatia mwanadamu, na akasema alimuumba mtu mume na mtu mke, still vitu viwili. Tukirudia katika historia ya Noa, katika historia ya Noa utaona kwamba Mungu wakati alimwambia Noa, alimwambia kwamba aingize minyama katika safina. Na wakati aliingiza minyama katika safina, hakuingiza moja moja. That means you cannot succeed wakati when you are alone. You can only succeed when you are two. That means when you do your own things, you never succeed. But you need to be two pair for you to succeed. This is in mahusiano. Nazungumzia kuhusu mahusiano, kuhusu ndoa. Ndoa na mahusiano, relationship and marriage. So you cannot succeed when you are alone. And that's why tunasema kwamba most of the people, they end up failing. Watu wengi wana fail. Why? Kwa sababu when you are two, you need to do things together. Mnapaswa kufanya kitu pamoja kama mtu mmoja. Lakini uki end up kufanya kitu peke yako ama kukaa peke yako, utafail. This is the truth. Ndio sababu wanasema kwamba wote wanaoingia kwenye mahusiano wanafika kwa wakati wa kushindwa. Hili ni swali nilikuwa nimeuliza. Je, ni ukweli kwamba huwa wanafail? Najua utaniambia no, they succeed. It's true, wana succeed. And it's true they fail. Tuko na mawazo, kuna mtu ametupatia mawazo yake ama maoni yake. Nilipenda nikupatie haya maneno ya Biblia ili uweze kuelewa. Tusome katika kitabu cha mwisho cha Agano la Kale ama Umri wa Kale, kitabu cha mwisho ambacho mnakielewa nyinyi wote. Baada ya hicho kitabu ni Mathayo. So kinaitwaga Malaki. Tusome katika Malaki, kitabu cha Malaki. Malaki anasema nini? Tuangalie Malachi. What does Malachi say? So Malaki anasema nini? Kitabu cha Malaki. Before tuingie kwa Mathayo. Malaki, kitabu cha Malaki 2 kinazungumuza. Malaki 2, kitabu cha Malaki 2 kinasema 16, mstari wa 16 unasema, maana mimi nakuchukia, mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Malaki anatuambia naye hili jambo, kujaribu kutuambia kwamba Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia kuachana. So inamaanisha wakati kuko mahusiano, wakati mahusiano yapo, yamaanisha watu hawaachani. Na kuna vitu fulani vinaweza kutufanya haya mahusiano yasiendelee. Mahusiano haya yanaweza kosa kuendelea kwa sababu ya vitu fulani. So mimi niko hapa ili niweze kukuonesha, nikusaidie tu, mimi niko kukusaidia. Na ukiwa utakuwa na jambo la kutuongezea, unaweza kutuongezea, unaweza kutupigia simu kwa hiyo nambari yetu ya simu iko pale mbele, ama unaweza kucomment pale chini, unaweza kuweka pointi yako ili tusikie na wewe unafikiria nini ama una mawazo gani kuhusu hii jambo la leo. Jambo lingine ningependa kusoma kwa kuweza kumaliza, sitabeba sana, nataka tu nikusomee hapa. Biblia inasema, apataye mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini sana, wala hutakosa kupata Mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla hujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akilinunua kwa mapato na mikono yake. Hupenda mizabibu, hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Hutia mikono yake kwa nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. So ukiendelea kusoma utakuta kwamba kuna hali ya huyu mwanamke ambaye anatapiwa. Utakuta anamwambia mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri na ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato na mikono yake, na matendo yake ya msifu malangoni. Asante sana. Nilipenda niweze kuzungumza kuhusu hii mambo ya leo. Na leo niko nazungumzia kuhusu kwamba ukishindwa katika mahusiano kuna uwezekano kwamba unaweza kufeli. Niko nazungumzia kwa watu wenye wako kwenye mahusiano. Tukirudia kwenye jamii utakuta kwamba kuna watu ambao wamefeli kimaisha. Baada ya kuwa na mke, baada ya kuwa na mume, ukiangalia mtu baadaye amefeli. Utajiuliza swali, sasa akafeli namna gani? Kwa sababu kuna vitu vimoja ambavyo Mungu aliviweka pamoja, vinapaswa kutembea pamoja. Hivi vitu ni vitu viwili ambavyo Mungu aliviweka. Mungu akasema na tumuumbe Mungu mtu kwa mfano wetu. Na baada ya pale akaona kwamba Adamu hakuwezekana, akafanya msaidizi. Na ule msaidizi ambaye alikuwa ni Eva. Baada ya Eva kuonekana, Adamu akasikia amekuwa complete. Ndio sababu unaona katika maisha wakati mko wawili mnafanya vitu pamoja, unasikia kwamba uko full. Lakini ukiwa uko peke yako, hata katika mahusiano, hata katika relationship tu za kawaida, ukiwa ulikuwa na mwenzako, inafika wakati mnaachana na ule mwenzako, utajisikia kuna kitu kimekutoka ndani yako, na utaanza kusikia kaupweke fulani kenye haukukuwa nako wakati ulikuwa na mwenzako. So that means anything you can do alone, anything utafanya ukiwa ulikuwa kwenye mahusiano, ukafeli kwa yale mahusiano, ukafeli katika ile ndoa, ukatoka katika ile ndoa, ukaenda kuishi maisha yako, uko na probability kubwa ya kufeli, ya kutokuendelea, kwa sababu lile jambo ulikuwa unalifanya na mwenzako. Mfano mzuri uko hivi. Mama mmoja akatupatia mfano kwamba kuna vitu fulani alikuwa anataka kufanya lakini akashindwa, kwa sababu ikaonekana kwamba yeye kama mke hawezi kufanya na inahitaji mwanaume ndio amfanyie ile kazi, ikawa shida kwake. Unaona? Kuna vitu vingine pia kama wanaume unaweza kuwa unahitaji mwanamke akusaidie. Unaweza tumika, uko unapiga makazi asubuhi mpaka jioni, uko busy, hauna wakati wa kupiga chakula. Hauna hata wakati. Tunajua wanaume wanajua kupika chakula. Wanaume wanajua ni wachefi wazuri, lakini inafika wakati mwanaume anashindwa hata kupika chakula. Yaani anahitaji mwanamke kando yake ili aweze kumsaidia kupika chakula. Ndio sababu anaitwa, Mungu akasema nitakupatia msaidizi. Mungu alijua kwamba Adamu anaweza kuweza. Sijui kama tunaelewana pale. Mungu alijua kwamba Adamu ana uwezo kwa sababu amempatia power, alimpatia puissance, alimpatia nguvu za kuweza kufanya kila kitu na kukitawala. Lakini bado akafikiria akasema, sasa kila kitu ni mbili mbili, lakini na mimi naweza kufanyia huyu Huyu mtu kwa sababu iko peke yake, lazima naye apate mwingine ambaye atafanana naye wa kumsaidia. Sijui kama tunaelewana pale. Nilikwambia kwamba mada yetu ambayo tuko nayo ni mada ambayo tuko nayo ya leo ni mada ambayo inazungumzia kuhusu kushindwa. Unaweza kushindwa ama unaweza kufaulu katika baada ya kuachana kimaisha.